Mutegereshe, unisikilize, sikia, nyamaza. Nasema hivi, nyamaza, nisisikie mtu analia, nisisikie kelele za mtu. Nyamaza. Hamnisikii? Hamsikii? Nani anataka nimfungie humu sasa hivi? Wewe ninavyosema unisikii?
Mimi jamani, naenda wapi mimi jamani, naenda wapi mimi?
Basi ongea kilugha.
Mjomba wangu mimi jamani, mimi leo mimi nakufa mimi jamani, mjomba wangu mimi.
Si wewe mjomba wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua mimi nimeumwa nini?
Tulie tukiwa watu wa kiasi. Kila kitu Biblia inasema kuwe na kiasi.
Sasa sikiliza. Sikiliza.
Jipeni moyo mkuu.
Huyu mtamlilia mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka nini? Sasa anapofika kwake, Mungu alikuwa amelala. Sasa amefika kwake hapa. Kabla mambo yote hamjaanza kupiga kelele na kulia, utalia tu. Utalia tu. Tulia, mwili wa Bennett upoe. Mwili wa Bennett ukipoa utalia. Mwili wa Bennett kwenye nyumba yake ukipoa utalia.
Tutoe nafasi ibada ifanyike kwa ufupi tunavyoweza.
Sasa sikiliza. Hapa watu wa Mungu hawawezi kumsherehekea Bennett kwa kuimba, alafu sisi watu wa mataifa tunalia. Haiwezekani. Tulieni, hawa watu wa Mungu waombee huu mwili upoe kwenye nyumba yake. Ninyi mtaingilia kulia tu na nitawaruhusu mpaka kesho asubuhi. Mtu akilala bila kulia, hey, niko hapa. Ndio mtajua ya kwamba nimetoka Musoma.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli inaumiza, lakini tuwe na moyo wa ujasiri, tuwe na moyo wa uvumilivu. Hii familia ilikuwa ni ya wacha Mungu. Na kama ni wacha Mungu, wanajua kwamba kila kitu kuna kiasi. Yesu anasema alilia na wanaolia, alifurahi na wanaofurahi. Mwenzetu amemaliza safari yake. Tuomboleze tukiwa watu wenye matumaini kwamba lipo tumaini. Kwa hiyo tuimbe beti mmoja alafu tutaomba, alafu tuendelee na mambo mengine.
Mia namba 17, tufani inapovuma.
Basi tuweze kumshukuru Mungu kwa neema yake na rehema zake ambazo ametukirimia hata mwili wake kufika katika nyumba yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Baba yetu na wewe ni Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Bwana Yesu, ulimweka mwanadamu duniani kama mpitaji na mpangaji. Wakati unapomhitaji Bwana Yesu humchukua mara moja. Ndivyo Bwana ulivyofanya kwa baba yetu, mzee wetu Bennett Mauma, umemtwaa. Sasa Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba faraja itokayo kwako, tukiomba nguvu itokayo kwako. Tunakataa kila hila zote za adui shetani kwa jina la Yesu, hazina nafasi tena, bali wewe mwenye mamlaka Bwana Yesu tamalaki. Tukuone Bwana tukifanya sherehe ya mpendo wetu ya mwisho kwa amani, kwa utukufu, kwa kishindo, e Mfalme. Mwisho wa siku jitwalie sifa na utukufu. Bwana Yesu, wakati huu tunapoendelea kuomboleza, tunahitaji amani yako, tunahitaji faraja yako, tunahitaji upendo wako. Tunakataa kila vishawishi vyote vya adui shetani, tunasema havina nafasi kwa muda huu, e Bwana. Bwana Yesu, tuendelee kuwa pamoja na wewe. Roho yako Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi, akitushauri, akisema pamoja nasi, akituongoza kila hatua, mfalme wa amani. Wakati huu Jehova, tunajikabidhi mikononi mwako, tunayaacha yote chini ya mkono wako ulio hodari, na yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa amani aendelee kuwa pamoja nasi. Baada ya muda si mrefu tutakuwa na ibada pale nje. Niwaombe wapendwa waombolezaji, wale ambao tutakuwa na uwezo wa nguvu, tutoke nje tukasikilize neno ambalo litakuwa faraja kumtia moyo mjane. Hata mkirudi mnamtia moyo kwamba neno limesema hivi. Kulikoni tunapoendelea kulia. Sawa, tunalia kuondoa sumu, lakini saa nyingine kulia kuna muathiri yule zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo nalo tulijue, kulia sana kunaathiri hata watoto.
Mm.
Kulia sana kunaathiri na ndugu wengine wa karibu.
Mm.
Hebu tuvae mkanda wa ushujaa, tuvae mkanda wa uhodari, kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana nini?
Hallelujah.
Bwana yu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hebu neno la Mungu litufariji.
Hallelujah.
Tulie kama watu tulio na matumaini kwamba mwenzetu ametwaliwa, hakika hatutamtangulia kwa Mungu sisi hadi wafufuliwe kwanza. Kwa hiyo tuwe na moyo wa ushujaa, tulie kama Wakristo wenye matumaini. Mtume Paulo anaongea kwa Wathesalonike, sitaki msizijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wasiokuwa na matumaini.
Mm. Amina.
Lakini lipo faraja, anasema hao waliolala watafufuliwa kwanza, na sisi tuliosalia ndio tutakapobadilishwa miili yetu, alafu wote tutakwenda mawinguni kumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo tulie kama watu wa matumaini.
Asante.
Unajua kulia sana tunaweza tukalia tukakufuru, matokeo wote tukaingia jehanamu.
Mm.
Lakini Paulo anatufundisha, imani nimeilinda, nimevipiga vizuri vita vya imani, na mwendo nimeumaliza. Sasa katika kulia kwetu tunakuta mwendo wetu tusiumalize, kwa sababu tunalia mpaka inafikia hii ni kufuru. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mungu amani atubariki. Amen. Na tutaendelea kuimba nyimbo wale ambao tuna ujasiri. Asante mtumishi kwa huduma unayoifanya, Mungu ni njema, maana bila hivi shetani anatupiga bao la kisigino, na sisi hatutaki shetani atupige bao la kisigino.
Amina. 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 Asante Amina.
Mungu aendelee kutuinua.
Na pia namshukuru mtani alichokiongea, tusikilize sana ni watani zako. Amesema kwa nini usilie sana? Unaweza ukapata pressure. Kuna wengine sasa tunatoaga mapepo wakati ukipiga sana kuna vitu vinakutoka. Sasa sio kama unalia sana ukapata pressure ukatoa mapepo, ukaleta tafrani kwenye maombolezo. Kwa maana ni sawa, lakini tusivuke mipaka. Kuna ule uliaji unataja, yani sisi kanifanyeje kanifanyeje, pale unakufuru Mungu. Mungu awabariki na asante.
Nisikilize. Nani anayemfahamu Bennett? Nani anayemfahamu? Aliyekuwa anamfahamu Bennett ni nani? Tuseme Kiswahili halisi.
Kumbe wote mnalia tu, mlikuwa mjui Bennett.
Kuna mama pale.
Mama alikuwa anamfahamu. Aha. Mama yule anamfahamu vizuri sana.
Amina. Haya.
Sasa kama mama anamfahamu Bennett, leo hii amelala, ametulia katika nyumba yake. Sasa kuna mawili, niwaachie mlie au niwaachie muendelee na mapambio? Mapambio yani nyimbo za kidini ndio mapambio. Kwa hiyo au bado muendelee kulia. Leo tunasherehekea sherehe ya mwisho ya Bennett. Sherehe ya mwisho ya Bennett. Kwa hiyo kama ni sherehe ya mwisho, huyu amenifanyia sherehe nyingi sana
Amina.
za kuoa, za kuolewa, za kubatizwa, za kupata kipaimara, za komunio, yaani sherehe nyingi sana.
Asante Yesu. Kipaimara. Amina kubwa.
Huyu aliyelala hapa leo hii, huyu ni mdogo wangu kwa kuzaliwa. Baba yake ametoka kwenye shina la baba yake ametoka kwenye shina langu. Bibi aliyemzaa baba yake na huyu na baba yangu, babu yangu aliyemzaa baba yangu lilikuwa tumbo hili.
Moja.
Kwa hiyo ni shina langu.
Amina.
Ndio maana leo wengi walikuwa wanijui. Leo ninaongea, ninatamba kwa Bennett kwa sherehe yake ya mwisho. Kwa hiyo nikikukataza ya kwamba usilie, basi uache. Nikikwambia kwamba imba, piga vigeregere, shangilia, kimbia kule nje, we shangilia tu. Ni sherehe yake, sawa?
Amina.
Kwa hiyo watu wa Mungu, ninachowaomba tu kwa kumliwaza yule aliyeko pembeni pale sana, msilie.
Amina.
Au macho yangu hayaoni, si ndiye amebaki? Basi kwa kumliwaza sana, naomba msimuingize kwenye kauli ya kulia sana. Kuna wajomba zangu hapa ambaye amewalea hao watu wanaumia sana, wengine watazirai hapa,
Asante Yesu.
na kwa njia hii niliyoona hii gari la kumpeleka hata kwenye zahanati naweza nikakosa, akafia hapa. Sasa sitaki kubeba majeneza matatu mane kupeleka Musoma kwa ajili ya vilio vyenu. Naomba muimbe nyimbo za kuomboleza watu wa Mungu.
Amina.
Asanteni sana.
Amina. Amina.
Nipo chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nishike, nipo chini ya mwamba.
Roho kama
Mwambieni watoto wangu, nipo chini ya mwamba. Yesu nishike.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, imiza siku ya kuja, Bwana itakapolia, Shuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Basi kwa ibada yetu nimwalike mchungaji wetu Magafu atufungulie kwa ombi wakati tukiwa tumesimama kwa kumheshimu Mungu. Karibu mchungaji.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa uwepo wako mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu wewe umetuita kwa kila mmoja kwa namna tofauti tofauti. Tunapokutana mahali hapa kwa ajili ya kutoa faraja katika familia hii, Mungu tunakuomba faraja itoke kwako. Kila mmoja ameguswa na msiba wa ndugu yetu Bennett ambaye amelala. Yeye alipo hatambui jambo lolote. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, tunaweka ibada hii mikononi mwako. Tunamweka mchungaji atakayesimama kwa ajili ya kutuletea neno lako, uweze kumpa maneno ya kusema, yaweze kutufariji, yaweze kutugusa, yaweze kutuwezesha kurekebisha njia zetu, ili nasi tutakapoitwa Mungu, hakika tuitwe tukiwa na amani na salama mioyoni kama wimbo ulivyosema. Tunaomba wote ambao wako njiani wakija mahali hapa, wape ulinzi wako, wafike mahali hapa salama. Neno lako Mungu lipate nafasi katika maisha yetu na katika roho zetu. Tunaomba hayo yote apate kibali chako kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Asante, tukae. Tutaimba nyimbo mbili baada ya kutapata neno. Tutaimba tenzi namba 58 Mwamba wenye imara, na wimbo wa pili itakuwa tukijiandaa kupata neno letu jina leo, Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na jaa, nioshe nisijafa, nikungoja hapo chini, na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Tutaimba namba 117 tukiandaa mioyo yetu kupokea neno letu jioni ya leo. Tufani inapovuma. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu, unificha, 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 adui
Unificha, unificha mkononi mwake, pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasirani ya mapenzi yake, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, adui wake niudhi nami nikisumbuka naye Mungu atavigeuza vyote viwe baraka, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, niishipo duniani nitufaji daima, anilinda, anilinda rohoni nitakaa salama, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Karibu Shemasi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni mwema kwetu nyakati zote. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya majira haya ya jioni ya leo. Wewe Mungu imependezwa tena tuendelee kuwepo mahali hapa Bwana kwa ajili ya neno lako la faraja. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu upate kusema pamoja nasi, ukawe mfariji wetu mkuu e Bwana. Nami Mungu nasimama kama mtumishi wako, kama chombo chako cha kupazia sauti. Roho Mtakatifu nena pamoja nami ili Mungu kalete faraja kwa watu hawa Bwana. Uanze nasi Mfalme na umalize pamoja nasi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hapa takriban leo ni siku yetu ya tatu. Tumepata kupata habari nyingi ya neno la Mungu kwa ajili ya faraja ya mioyo yetu. Siku ya kwanza tukaona neno la Bwana linasema kila mtu matendo yake yatafuatana naye. Siku ya jana tukaona habari ya tajiri na Lazaro, jinsi gani hao watu waliishi na mwisho wa siku Lazaro alienda wapi na yule tajiri alienda wapi. Lakini siku ya leo natamani tupate tena neno la Mungu ambalo linaweza tena kuwa faraja kwetu kwa ajili ya kutuimarisha katika maisha yetu hapa duniani. Na neno letu leo natamani liwe na kichwa kinachosema tengeneza maisha yako wakati bado ungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wa kwanza na ule wa pili, Biblia inaniambia ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maneno haya ndo maana nasema tengeneza maisha yako wakati bado ungali hai, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hata kama ni nyingi zimejaa shida na taabu. Tena nasema hukimbia kama vile kivuli, au hukatwa kama jani ambalo asubuhi limechanua vizuri, lakini unapolikata linanyauka muda si mrefu. Na ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Sasa Ayubu anatufundisha neno hapa, na ukisoma katika habari za Ayubu unaona mambo mengi ambayo Ayubu alipitia. Ayubu alipata majaribu mengi sana, lakini hakumkufuru Mungu. Aliendelea kumtegemea Bwana na akadiriki kusema, nalizaliwa sina kitu na nitarudi sina kitu, nalizaliwa ni uchi, nitarudi nikiwa uchi. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mwanadamu awaye yote anapokuwa hapa duniani asije akajivuna akasema yeye ni nani au mimi ndo kila kitu. La hasha. Tengeneza maisha yako. Iko siku utalala kama mzee wetu alivyolala. Iko siku utatoweka katika dunia hii. Jana nilisema neno moja, nikasema sisi duniani hapa tu wapangaji. Kama vile tunavyopangisha ndugu na dada katika nyumba zetu, inafika kikomo tunasema mkataba wako umeishaondoka. Na ndivyo maisha yetu ya wanadamu hapa duniani. Inafika siku maisha yako yanakoma hapa duniani. Unaenda wapi? Mimi na wewe hatujui, ila Mungu ndo anajua. Kwa hiyo ni wakati wa kutengeneza maisha yetu. Biblia inayoisoma inaniambia kwamba maisha ya mwanadamu baada ya kuanguka katika bustani ya Edeni, Mungu akayaweka kuwa na kikomo. Akasema tutaishi miaka 70 kama tuna nguvu 80, lakini hiyo 80 imejaa shida na taabu. Ndio maana anamwambia Ayubu, mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke maisha yake si marefu, nayo yamejaa shida na taabu. Kuna magonjwa ya hapa na pale, kuna taabu nyingi. Unaweza ukaamka asubuhi ukasema unakwenda kazini, ghafla unaambiwa huyo mtu amepata ajali na hatuko naye tena duniani. Hizo ni taabu. Sasa kama hujatengeneza maisha yako ukawa unatembea na Yesu kila wakati, mwisho wa siku tunakuwa kama Lazaro na yule tajiri. Yule tajiri anamuona Lazaro kifuani kwa Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, mwambie Lazaro achovye ncha ya kidole chake katika maji aje auburudishe moyo wangu, maana hapa nilipo ninateseka. Majibu aliyoyapata sijui kama tena angeendelea kuongea. Akabadilisha mwelekeo akasema, basi mtume Lazaro aende duniani, maana nina ndugu hao watano, wasifanye mambo niliyoyatenda. Yawezekana katika dunia hii tunajivuna, tunatenda mambo ya ajabu, tunatenda mambo ya ovyo, tunatenda mambo ya dhambi, lakini Biblia inatuambia wewe uliyezaliwa na mwanamke, siku zako si nyingi. Fanya mema hapa duniani, tengeneza maisha yako, acha dhambi. Huko maofisini rushwa ndo chungu nzima tunazifanya hawa hawa tunaoingia misikitini, tunaoingia makanisani, lakini rushwa haikomi. Tengeneza maisha yako. Sisi hawa ndo tunatengeneza dhuluma, sisi hawa ndo tumekuwa kero mtaani. Lakini leo neno la Mungu linatuambia sisi tuliozaliwa na mwanamke maisha yetu si marefu. Kwa hiyo tunapaswa kutengeneza maisha yetu. Usipotengeneza sasa, ndugu yangu, nakupa pole. Mtu mwingine ukimwambia bwana twende kanisani, anaona shida. Na mwingine anasema mimi hiyo dini naijua kabla hata sijazaliwa.
Mimi nimezaliwa kwenye familia inayomcha Bwana, wanaotenda. Wewe utaniambia nini? Hiyo Biblia naweza nikakusomea yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hayupo atakaye kariri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mstari hadi mstari, sura hadi sura. Hata sisi ambao tumesoma theolojia, huwezi ukaniambia na kariri mistari yote kwenye Biblia. Mkabidhi Yesu maisha yako. Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni, ninabisha hodi, atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye na yeye pamoja nami, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Lakini katika Ufunuo anasema hivi, atakayekataa ataangamizwa kwa upanga. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 anasema atakayekataa ataangamizwa kwa upanga. Ndio maana anasema nirudieni kwa njia ya toba. Tengeneza mambo yako pale ulipoanguka, ujiulize ni wapi ulipokosea, ukatende matendo yako ya kwanza kabla sijaja kuondoa kinara mahala pake. Usipotubu, tengeneza maisha yako leo, wala usione aibu kutubu. Unasema hapa niko kwenye msiba. La hasha, Yesu atakapokuja hataangalia uko shambani, hataangalia uko msibani, hataangalia uko ofisini, hataangalia uko katika kitanda chako umelala, hataangalia uko kwenye sofa yako umechora nne. La hasha, atakutwaa kama ulivyo.
Amina kubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wala hataangalia dini yako. Dini na madhehebu, ndugu yangu, ni vyombo kama tunavyotumia vyombo vya usafiri. Bwana, nataka kwenda Kariakoo, una usafiri gani? Mimi ninaenda mguu kwa mguu. Mimi nina baiskeli. Mimi nina helikopta. Mimi nina daladala. Ni usafiri wa kufikisha wapi? Kariakoo. Na ndivyo ilivyo dini zetu, madhehebu yetu ni usafiri wa kutufikisha kwa Baba. Kwa hiyo, kwa kuwa unajitambua wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, tengeneza maisha yako sasa. Maana kuna wakati utafika, wakati wa kulia kama leo tunavyolia. Mhubiri amesema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka.
Haleluya. Amina kubwa.
Sasa utakapofika wakati wa kulia, watu walie wakijua kwamba mpendwa wetu ameimaliza safari yake katika tumaini ambalo siku tutaonana naye. Hivi unajua msiba wenye dhambi unaonekana hata kabla hatujazika.
Amina kubwa kwa Bwana.
Ngoja niwaambie, msiba mwenye dhambi unajulikana. Tena pale pale kwenye maombolezo utashangaa wengine wanasema, heri ameondoka, maana huyu alikuwa disturbance katika mtaa.
Baba.
Huyu alikuwa ni hatari kwa watoto wetu wa kike. Huyu walimuita jina fataki mtaani. Huyu walimuita kibaka, anapora wakina mama pochi zao, afadhali ameondoka. Lakini kuna mtu mwingine anaondoka, unaona kila mtu analia, hata mtoto mdogo.
Amina kubwa.
Kwa hiyo hii inatufundisha kutafakari maisha yetu. Ni namna gani niishi maisha ya duniani ya kumpendeza Mungu na mwanadamu? Ni kumcha Bwana. Haleluya. Ni kufanya nini? Ni kumcha Bwana. Watu wengine wanapata vinafasi huko ofisini, vinakuwa fimbo ya kuwatesa wenzao. Lakini ukumbuke wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke. Iko siku utalala.
Amina, sema mtumishi. Sema.
Kama mchungaji wangu huwa anasema, tena mtu anapata cheo cha usekretari tu, anajiona anavimba kichwa. Mtu akiingia pale reception anaona yeye ndo top, kumbe ajue iko siku analala. Iko siku, siku hiyo ofisi atatoweka, atakuja mwingine atakaa. Tengeneza mahusiano yako vizuri na watu, kwa sababu wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke. Iko siku hiyo roho mwenyewe ataitwaa. Sasa kama ulitenda mema kama Lazaro, utaenda kifuani kwa Ibrahimu.
Lakini kama ulikuwa kama yule tajiri aliyeishi na mavazi yake ya kitani na kula kwake kwa anasa siku zote, na Lazaro akawa anakula yale makombo yanayodondoka chini ya meza, alafu wewe pengine unamsukuma, wewe mbwa nenda kule, akaugua na vidonda mpaka mbwa anamlamba. Wewe unajivunia, unabadilisha suti kila sekunde, kila sana, kila dakika, una mavazi mengine, magari unabadilisha kama fashion. Ndugu yangu, hayatakupeleka mbinguni na hayatakusaidia popote. Na hilo siku kilala, hilo gari lije kubeba mochwari zaidi, unahitaji watu wa kubeba, wakuweke kwenye hilo gari. Tuishi maisha ya kumcha Bwana, maana kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kazi yako isiwe fimbo ya kumkataa Mungu. Sasa hivi si wahubiri tunaambiwa, nyie maskini ndo mwende kanisani mkaombe sadaka watoe mpate kula. Sisi tuna hela zetu, hatuhitaji kwenda kanisani. Masikini ndo waende waombe Mungu awafungulie milango. La hasha. Kwa Mungu hakuna tajiri wala masikini. Wote tunahitaji kitu kimoja, toba. Tutengeneze. Na wapa funzo leo kutoka katika kitabu cha Samueli. Mtumishi mmoja aitwaye Daudi alitupatia funzo pale. Wakati mtoto wake ameugua, alitaabika sana kwa ajili ya kumwokoa mwanaye. Na hili nalisema kwa ajili ya sisi waombolezaji. Kuna mtu mwingine anapata msiba, anakata matumaini ya kuishi tena, anamkufuru Mungu. Sikiliza, Daudi alipouguliwa na mwanaye hakuweza kula wala kutembea, zaidi ya kujigaragaza chini na kumwomba Mungu ili amponye mtoto. Hata watu wake, wakazi wake walipomuita Daudi hakutaka kuzungumza na mtu. Lakini alipoona watumishi wake, watumwa wake wananong'onezana, akahisi ya kwamba mtoto amefariki. Akawauliza, huyo mtoto amekufa? Wakasema, ndio bwana, tuliogopa kukuambia ili usiendelee kutaabika. Kama alipokuwa mzima ulishindwa kuongea, ulishindwa kula, zaidi ya kujigaragaza mavumbini na kuomba. Je, tukikwambia amekufa, si ndio itakuwa zaidi? Akashangaza ulimwengu, akashangaza watu wote. Daudi akainuka, akaingia bafuni akaoga, akajipaka mafuta, akaingia hemani mwa Bwana akamshukuru Mungu, akaomba na chakula akala. Haleluya! Wakastaajabu, wakamwambia Daudi, mambo gani haya unafanya? Alipokuwa mzima ulikataa kula, ulikataa kusema lolote, sasa hivi amekufa unakula na haulii. Akawaambia, nililie nini? Nifungie nini? Mwanangu ameondoka, hata nirudia mimi, isipokuwa mimi nitakayemfuata. Haleluya, haleluya. Mzee Bennett, hata turudia sisi, isipokuwa sisi ndio tutakaye mfuata. Sasa tulie katika matumaini, tulie tukilia kwamba tuna Yesu ndani ya mioyo yetu na sisi tu ndani ya Yesu Kristo. Hapo ndipo tutakuja kwenda kumfuata alipo, tutakutana naye. Lakini ukisema sasa ndugu yangu ameondoka, amelala, sasa ametoweka, heri na mimi hata nife tu. Lasha. Lia kama watu walio na matumaini. Halo. Vifo visitutenge na upendo wa Mungu. Amen. Vifo visitutenge na upendo wa Mungu. Na uzuri, bahati yote hayo yako humu. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 35 na kuendelea, anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, njaa, adha, uchi, hatari, upanga? Biblia inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba tunauawa mchana kutwa. Lakini ule mstari wa 39 anasema wala mauti, wala uzima, wala kiumbe kingine chochote hakitoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wengine kazi zao ndio zimekuwa Mungu wao, zinawatenga na Mungu wao. Madhambi yao yanawatenga na Mungu wao, wakijivunia utajiri wao. Hakuna mtu aliyekuwa tajiri kama Sulemani. Yuko wapi? Tuko naye?
Ayubu huyu mwenyewe ambaye Mungu alimzidishia siku za kuishi na kumrehemu. Tena Biblia inasema alimbariki mno. Tuko naye. Sasa hivi tunasoma habari zake. Na hizo habari zake ndo natamani nimalize nazo katika sura ile ya kwanza. Anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Huyu mtu alikuwa mwelekevu na mcha Mungu, aliyeepuka uovu. Halo? Mimi na wewe ni hadithi gani tutakayoiacha duniani ya kujifunza kwao tunaoacha? Bwana John, mimi nitaacha simulizi ya kusema pengine watu watasema yule alikuwa kibaka sana. Ndio hiyo nataka niiache. Kuna siku moja mtumishi wangu mmoja akasema, Bwana wewe umekuwa mahiri sana kwenye jukwaa kuhubiri kwenye misiba ya wengine. Sasa leo ngoja nikuone utakuwa na ujasiri kwa sababu umepatwa msiba. Nikamwambia mtumishi, niko safi, Kristo yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe leo huu msiba utakutenga na Mungu wako? Utaanza kusema kama watu wanakufa kuna haja gani ya kuendelea kumtafuta Mungu? Hapa ndipo wakati sasa wa kumtafuta Mungu kwa bidii, ili ujue kwamba sasa ile neno linasema tujue kuhesabu siku zetu. Kumbe huyu mpendwa ameondoka, na ambaye alikazana kila siku kwenye ibada, nilijua hatakosa katika ibada, nilijua kwamba sasa yeye mauti haitompata, kumbe ameondoka. Sasa ni sina sababu ya kuendelea kuomba. Sasa ndipo wakati wa kufunga kamba na uzi, endelea kutafuta uso wa Bwana, ili siku Bwana atakapokuja kutwaa akute umejaza taa zako mafuta, ili Mungu atakapokuchukua akute rohoni uko safi, ndani ya jamii inayokuzunguka hauna mawaa wala balaa. Ndani ya Yesu umetengeneza maisha yako, na ndipo atakaposema mwanangu, ingia rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari sana maneno haya. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa taabu na shida, nazo hukimbia kama kivuli, hunyauka kama jani linavyokatwa. Na ndivyo maisha yetu yalivyo. Yawezekana ukawa wewe ndo msaada katika familia, lakini Mungu akasema kumbe wewe ndo umekufanya Mungu mtu. Sasa leo nakuchukua, tuone watafute Mungu mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Unaondoka, unaondoka hivi hivi. Ndio nasikia sasa vilio wanaanza kusema umetuachaje? Mbona hatukuagana? Ulikuwa usubiri akuage. Bwana amefanya surprise. Tutengeneze maisha yetu na tujue kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Baada ya mwanadamu kuasi katika bustani ya Edeni kwa kudanganywa na shetani, dhambi ikaingia na mauti ikaingia. Leo tunaona ndugu wanaondoka kila itwapo leo, na wote wanateketea na wanaisha. Mungu alibariki neno lake na atubariki sote, lakini twende na ufahamu kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hata kama zikiwa nyingi zimejaa shida na taabu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Ulikuwa na makusudi Jehova kwa ajili ya makazi haya ya Kerege, watu wako walijue neno kupitia msiba wa mpendwa wetu. Jina lako lihimidiwe na jina lako liinuliwe, Bwana wa majeshi. Endelea kuwa faraja kwetu e Bwana, tunapoendelea kuomboleza, mfalme wa amani, usituache. Endelea kutupatia ulinzi utokao kwako. Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani ya mioyo yetu, akatufute machozi Jehova, ili Mungu sherehe ya mpendo wetu ya mwisho e Bwana tukaimalize kwa utukufu wako. Maana umesema katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Na ukasema shukuruni kwa kila jambo. Jehova, tunashukuru hata kwa hili. Asante kwa ajili ya yote Bwana. Tunakuhimidi, tunakutukuza mfalme wa wafalme. Endelea kuwa pamoja nasi e Bwana. Tujalie neema na baraka mfalme. Ukatuvushe kila vikwazo, ukatupitishe kila hatua Bwana, na mapungufu yote tulio nayo mfalme wa amani tunayakabidhi kwako. Tengeneza njia pasipokuwa na njia, kama alivyotengeneza njia katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Tengeneza maisha yetu mfalme, Tengeneza njia kwa ajili ya msiba huu Bwana. Baba, tukuone wewe mfalme ukiwa mbele, nyuma na kushoto na kulia. Tutembee katika tumbo lako, kwa sababu wewe umependezwa na maisha yetu, wewe umependezwa na maisha ya mtumishi wako, umemuita e Bwana. Nasi Mungu tunakuomba rehema zako, uwe pamoja nasi e mfalme, tunapoadhimisha sherehe yake ya mwisho. Tukuone e Bwana ukidhihirika kwa kila hatua na kwa kila tendo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa ila zote za adui shetani ambazo Mungu kwa namna nyingine zitatunongoneza sauti zake. Tunazikataa hizo sauti zake kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ya mfalme wa wafalme. Onekana Bwana ukitutetea, onekana Bwana ukituvusha, onekana Bwana ukituongoza, onekana Bwana ukitupigania. Kwa yote mfalme wa amani tunayoona kwetu ni mapungufu. Sifa na utukufu na Yesu zipate kurudia wewe, kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na simu ukiweka salio, ukipiga na kukata tu salio limepungua. Bwana asifiwe. Yaani akizita tu alo afu kikata limepungua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu, ukilala ukiamka, ujue kuishi kumepungua, kufa kumesogea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi unapenda kufa au tamani kufa, utaki kufa, lakini ukilala ukijifunua asubuhi, ujue kuishi kumepungua, kufa kumesogea. Umeandaje maisha yako? Kwa hiyo ila ambayo ni kwamba ni siku wala saa hatujui, lakini ujue kumesogea. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba umejiandaaje siku utakapoondoka kama ndugu yetu. Hakuna ambaye anatamani, lakini siku na saa itafika, watakuja kwako na wewe fulani kaondoka, utaondokaje chini ya jua? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda kwenye msiba ikusaidie pia kutafakari, na mimi nikiondoka naondokaje duniani? Watasema nini baada ya mimi kuondoka? Kwa hiyo ni swala la kwa maisha yako, lakini kufa kupo, ila lini utaondoka ndio kila mmoja anajua Mungu. Basi nashukuru kwa neno ya kutuendelea kutuhimiza kuandaa maisha yetu kwamba kifo kipo duniani na watu wanaondoka. Tutaenda kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya shukrani kwamba Mungu tunakupenda hata kama tupo katikati ya majonzi, lakini bado ni Mungu wetu. Nilisema jana kwamba baba yako ni baba yako. Amekufanyia mema mangapi ni baba yako, hajakufanyia hata moja ni baba yako. Bwana asifiwe. Mungu amesababisha hili jambo liwepo, anabaki Mungu wetu. Ametufanyia mema ni Mungu wetu. Kwa hiyo tunatoa kwa kumshukuru, lakini kwamba Mungu bado tunakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaimba wimbo namba 101 wakati huo nani itapita. Akelo usaidie chombo, utapita kuchukua sadaka. Biblia inasema kwamba kwa moyo wa kupenda, una moyo wa kumtolea Mungu, uwe na amani kabisa kutoa kama shukrani yako kwamba Mungu nakushukuru kwa kunipa nafasi hata kutoa sadaka. Hata ndugu yetu na yeye kuna sadaka ambayo alitoa kwenye ibada. Yawezekana Mungu anakupa nafasi ya kutoa sadaka, ana makusudi. Tutaimba tenzi namba 101 wakati huo saa nikipita kumtolea Mungu. Nyimbo na tuziimbe tena za aliyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, hupozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, hataishi yafurahie vya Yesu mbinguni milele. Tuonane, tuonane milele,
Bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa ufurahia damu yake, mapenzi yale. Je, kwake tukifikiria tutofarakana milele, tonane, tonane milele, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane bandarini kule. Twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, hata tukaribisha kwake, tutawale naye milele, tonane, tonane milele, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane bandarini kule. Sauti zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele. Tonane, tonane milele, tonane bandarini kule, tonane milele, tonane bandarini kule.
Basi tunashukuru Mungu. Naomba nimwalike msemaji wa familia atupe matangazo. Baada ya hapo atakuja mchungaji wa jimbo atatoa na utambulisho pia, lakini na pia ataombea sadaka na kutufungia ibada siku ya leo. Karibu msemaji wa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa hatua tuliyofikia. Kwa sehemu tumefanikiwa kuleta mwili wa marehemu nyumbani. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu na tufarijiane kwa jambo hilo. Sehemu ya pili ni matangazo kwa ajili ya michango. Tuna madaftari yetu ambayo pia tunayatumia, lakini tuna vijana ambao pia wanakusanya michango kwa ajili ya kufanikisha safari. Sijamuona Eriki na Kamese, sijawaona. Lakini tunao vijana ambao pengine wakikufikia kwa ajili ya kusapoti safari na huduma zingine hapa nyumbani, tafadhali utuunge mkono. Jambo la pili, kesho tutaaga mwili. Baada ya kushauriana na viongozi wa kanisa, tumeamua yafuatayo. Kutokana na eneo hili kutokufikika kirahisi na kuna uwezekano wa kuwepo kwa watu wengine wengi, tutakuwa na ibada fupi hapa nyumbani kesho, Na baadaye tutakwenda kanisani. Hii tutaifanya kwa ajili ya hawa wenyeji walioko huku, lakini ibada tutaifanya kanisa la Mennonite Tanzania jimbo la Tegeta, ambapo tunatarajia sasa ibada itaanza saa 7. Kwa hivyo kabla ya saa 7, kwa maana saa 5 sisi tutaanza ibada ya wakazi wa huku kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho ili tusiwaache. Na wakati huo taratibu zingine za chakula zitakuwa zimekamilika, na saa 6 tutaondoka huku kuelekea Tegeta. Tunaomba mpokee hilo kwa unyenyekevu mkubwa, lakini pia tunaomba radhi kwa usumbufu ambao utakuwa umejitokeza. Hivyo basi niwaombe tuwe mabalozi wa kuwapasha wengine hii habari ili tuweze tusipoteane, kwa sababu ni taarifa ambayo imekuja baada ya mashauriano na mchungaji. Kwa hiyo tuipokee na tuikubali na tuitekeleze. Kwa hiyo sisi tutakuwa pamoja nanyi katika hili, lakini tunaomba pia muendelee kutufariji. Asante sana.
Asante mwanafamilia. Basi karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru matangazo ambayo yametuweka salama na safi kwa ajili ya ibada yetu ya kesho. Kama alivyosema msemaji wa familia, tusameheane kwa usumbufu uliojitokeza au utakaojitokeza. Lakini mbele yetu tuna watumishi wa Mungu, ni vyema tukafahamiana. Mimi ninayezungumza naitwa John Kisimba, ndo nilikuwa mlezi wa marehemu kanisani kama shemasi wake, lakini na mimi nawajibika chini ya mchungaji wangu wa jimbo, Mchungaji Joseph Mbegani, pungia watu mkono wa kufahamu. Pia tuna mchungaji wetu John Magafu, baba wapungie mkono, na aliyekuwa akiendesha ibada ni mwinjilisti wetu wa jimbo, Mwinjilisti Doto. Asante kwa utambulisho huo. Mungu amani azidi kutubariki.
Basi baada hapo tutasema kufunga ibada yetu tukiongozwa na mchungaji. Karibu mchungaji, tuombee, tupe baraka za mwisho na maombi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaombea matoleo, nami niendelee kuungana na wote waliotoa salamu za pole kwa niaba ya waumini wa kanisa la Mennonite Dayosisi ya Mashariki na kwa niaba ya waumini wa jimbo la Tegeta ambapo marehemu alikuwa akisali, nami niungane na wote kutoa pole sana kwa msiba huu. Ni msiba wetu sote, kuanzia hapa kwa majirani mpaka kwa kanisa kwa ujumla na familia. Lakini tunaamini Mungu wetu wa neema ameendelea kuwa faraja yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ratiba ilivyotolewa, nami sitaki kuongeza jambo lolote hapo. Kama ilivyosemwa ndivyo itakavyokuwa kwa ajili ya siku ya kesho. Tunaenda kufunga ibada yetu. Naomba tusimame kwa kumheshimu Mungu. Tualishe ibada hii. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili. Tumekusanyika hapa nyuso zetu zikiwa na huzuni sana kwa sababu ya kumpoteza mpendwa wetu ambaye amekuwa sehemu ya jamii hii. Hawatamuona tena, lakini wataishi maneno yake. Wako waliokuwa wanafunzi wakijifunza kwake aina ya maisha yake, wataendelea kuenzi yale waliojifunza kwake. Sisi kama kanisa kuna vitu ambavyo tumechota kwake, tutaendelea kujifunza yale maisha. Kumuenzi ndugu yetu ni kuishi yale mema aliyoyafanya, ndilo jukumu ambalo sisi tunapaswa kulifanya.
Baba, tunakusihi uendelee kuwa faraja ya watoto, ya mama, ndugu na jamaa na wote walioguswa na msiba huu. Kesho tutakuwa na ibada yake mwisho pale kanisani, tukifanya pamoja na wote watakaopata kibali cha kuhudhuria. Mungu, kusanyiko hili limekusanyika likifanya ibada, lakini pia umekutolea sadaka. Kadri ulivyowabariki wametoa sadaka hii, itaendelea kufanya shughuli mbalimbali zilizozikusudia ili kufanikisha sherehe ya mwisho ya mpendwa wetu. Tumemaliza ibada hii, tulianza na wewe, tunamaliza na wewe Bwana. Sasa Mungu, tunaomba kila mmoja atakayetoka hapa, utukufu wako kaambatane naye, watakaotumia vyombo vya moto endelee kuwa pamoja nao, na kesho pia tutakutana tena hapa asubuhi na kanisani pia. Tunakusihi Mfalme wa amani, kila aliyehudhuria mahali hapa, utukufu wako kamfunike. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Kama Mungu alivyobariki kusanyiko hili, na abariki pia mtokapo. Niruhusu sasa utawala binafsi. Amani ya Bwana ikae nanyi. Amen.